Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, sasa Wakenya wanatarajia kuona iwapo Rigathi Gachagua ataweza kumchafua Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na uchaguzi mdogo ambao utakuwa unafanyika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya, viti ambavyo viliweza kuachwa wazi baada ya viongozi wengine labda kuweza kuiaga dunia ama kuweza kuteuliwa kwenye nyadhifa mbalimbali. Na sasa kibarua kinatarajiwa kushuhudiwa baina ya Rais William Ruto, Rigathi Gachagua na Raila Amolo Odinga, wakati ambapo uchaguzi utakuwa unafanyika katika maeneo mbalimbali ambapo viongozi 22 watakuwa wanateuliwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Taarifa za ndani zikieleza kwamba sasa kuna nyadhifa ama wabunge sita ambao watarajiwa kuweza kuteuliwa katika maeneo mbalimbali, na wabunge hao watakuwa wanamenyana moja kwa moja wakitumia vyama tofauti, wengine wakitumia chama cha Rigathi Gachagua, wengine wakitumia chama cha ODM ama UDA, huku seneta mmoja akitarajiwa pia kuweza kuteuliwa hapa nchini Kenya, wakati ambapo mvutano utakuwa unatarajiwa kushuhudiwa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwenye maeneo bunge ama nazungumzia kwenye kaunti, ni kwamba sasa wabunge 15 wanatarajiwa kuweza kuteuliwa huku wakitumia vyama mbalimbali, hasa wengi wakitumia chama chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambapo sasa Wakenya wanasubiri waone iwapo Rigathi Gachagua ataweza kuwabwaga Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto kwenye uchaguzi huo mdogo. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini je, unafikiria kwamba uchaguzi huu mdogo ambao unaandaliwa huenda Raila Amolo Odinga atakachafuliwa na Rigathi Gachagua, ama unafikiria kwamba